Sasa kumtazama Baba. Yesu amenena, amenena, utaishi. Haleluya! Shangilie Bwana. Haleluya.
Ongeza shangwe kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Biblia inasema uaminifu wa Bwana ni kila siku asubuhi. Haleluya. Haleluya. Hata leo tumeuona uaminifu wa Bwana. Amen. Tunaenda kumwambia Bwana asubuhi, mchana, hata jioni yeye ni mwema. Amen. Haleluya. Weka shangwe kwa Yesu. Uko sasa taratibu namna hii. Weka shangwe kwa Yesu. Cheza kwa Jehova. Anastahili sifa Yesu. Asubuhi, mchana, wewe mwema. Jioni, usiku, wewe mwema. Asubuhi, mchana, wewe mwema. Jioni, usiku, wewe mwema. Asubuhi, mchana, wewe jioni, asubuhi, mchana, tumeona wema wako. Jioni, usiku, wewe umwema. Asubuhi, mchana, wewe ni mwaminifu Baba. Jioni maimba, asubuhi mwema, jioni. Just hallelujah. 1, 2, let's go. Weka vigelegele kwa Yesu. Anayetangaza wema wake wakati wa asubuhi. Hallelujah. Vigelegele kwa Yesu. 1, 2, 2. Shangilia Yesu. Asubuhi, mchana, wewe jioni, asubuhi ni mwema, mchana ni mwema, jioni ni mwema. Kwenye giza nene ulituangazia, tulipoishiwa Baba tulikuita Jire.
Kwenye maji mengi ulikuwa nasi, ulitulinda wewe asubuhi, mchana umwema, jioni iwe asubuhi, mchana wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema. Yesu wewe ni mwema, tumeona wema wako, tunakiri mwema, wewe umwema, umekuwa mwema, umwema milele umwema, wewe ni mwema, asubuhi ni mwema, nyakati zote umwema. Yesu ni mwema, tumeona upendo wako, tumeona ulinzi wako. Haye ni mwema. Haya, weka makofi na vigelegele kwa Yesu. 1, 2, mikono juu. Haleluya. Shangilia Yesu. 1, 2, 2, 2. Achilia shangwe kwa Yesu. Haleluya. 1, 2, 2. Kwa moyo wa furaha piga vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Shangilia Yesu. Wewe umwema, umwema. Yesu ni mwema, ni mwema. Wewe umwema, umwema. Tumeona wema wako, tunakiri umwema. Baba wewe ni mwema, wewe umwema. He ni mwema, he ni mwema. Mfalme wa wafalme, oh, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, oh, mfalme wa sing, mfalme wa wafalme, mfalme, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, say mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme, watawala milele yote, mfalme wa wafalme, hey, Mabwana, wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, we mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme. Aye. Kwa mara ya mwisho cheza kwa Yesu. Haleluya. Shangilia Yesu. Shangwe kwa Yesu. Mfalme wa wafalme anakutendea mema. Si mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, watawala milele Yesu. Mfalme wako ni wa milele. E mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, si mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme. Yesu ni mfalme, e mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mwite Bwana wa mabwana.
Yeye ni Bwana wa mabwana, Yesu wetu, wala hakuna aliye kama yeye duniani na mbinguni, hata kuwepo wa mfano wake. Tunalinua tu jina lako Mungu wetu, tunalitukuza tu jina lako lenye nguvu, tunaliinua jina lako lenye uweza. Peke yako tu Mungu wetu unastahili, unastahili kupewa heshima Yesu wetu, unastahili kuabudiwa Mungu wetu. Unaweza tu ukarudisha sifa kwa Mungu wetu anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuheshimiwa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, maserafi, makerubi pamoja na malaika wanazivua taji zao, wanainama mbele za Mungu wetu. Kila itwapo leo ni neno moja tu wanalitamka wakisema, Mungu wetu ni mtakatifu tu, Yesu wetu ni mtakatifu tu, Mungu wetu ni mtakatifu tu. Wanaliinua tu jina lake lenye uweza. Unaweza ukanyosha mikono yako, ishara ya kuonyesha ya kwamba unanyenyekea mbele za Mungu na kulinua tu jina lake na kulihimidi tu jina lake. Jina lake tu limetukuka Mungu wetu, wala hakuna aliye kama yeye Yesu wetu. Haleluya Yesu. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted, God,
Oh, be lifted above all other gods.
above all other gods. We All other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted, God, above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God, we praise your name. We lift your name, Lord, and worship. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns before you, Lord. We lift your name, Jesus. We give you all the glory, Jesus. You deserve it. Oh, glorious God. We lift your name, Jesus. We praise your name, our Lord. We lay our crowns. We lay our crowns and worship you, Jesus. We give you the glory. Oh, be lifted, God. We praise your name. Oh, we lay our crowns. We lay our crowns and worship you, Jesus. We give you the glory. We lift your name, Jesus. We give you the praises. We give you the glory. We lay down our titles and let you be lifted. We lay down our world and let you be lifted. We praise your name, our Lord. We praise your name, our Jesus. We give you the glory. We give you all the praises. You are the only God who deserves to be praised. You are the Alpha. You are Omega. Tunalinua tu jina lako Mungu wetu. Your kingdom is everlasting, God, our Lord. Tunalinua jina lako, tunalitukuza tu jina lako, tunalihimidi tu jina lako Mungu wetu, tunalitukuza tu jina lako Yesu wetu, tunalibariki tu jina lako Mfalme mwema. Peke yako wewe unastahili tu, peke yako wewe tu umetukuka Baba yetu. Tunalinua jina lako tu Yesu wetu, tunalibariki tu jina lako, jina lako lenye uweza, jina lako lenye mamlaka. Yekandereboshe kandarabosaka renayanarabosika rekandereboshaka rekandarabosika renayanarabosika. E Bwana Elohim, mzee wa siku tawala, hakuna kama wewe, mzee wa siku tawala. E Bwana, wewe ni Elohim Baba yetu, tunalinua tu jina lako. Mzee wa siku tawala, maana hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Tunalinua tu jina lako mzee wa siku, mzee wa siku, tutawala mahali hapa, tawala Yesu wetu. Oh, Bwana, ewe Elohim Yesu, wewe ni mzee wa siku Yesu wetu, utawale tu peke yako Baba yetu, maana hakuna aliye kama wewe Mfalme mwema. Tunalinua tu jina lako Mfalme mwema, mzee wa siku tutawale. Oh, Bwana, ewe Bwana, ewe Elohim Yesu wetu, wewe tu uliyejivika Rikenerebosaka, enayanarabosiko, ekenerebosaka. Tawala tu wewe Yesu, ukitawala maisha yetu tutakuwa na amani tele. Ukitawala tu wewe Yesu, hakuna atakayeweza kusimama juu yetu. Tunalinua tu jina lako Yesu, tunalitukuza tu jina lako wewe uliye mzee wa siku. Ekayanaraboseka, ekenerebosika, inayanaraboshaka, ekenerebosaka, inayerebosika, enererabo, enayahanarabosika, rikoroboshaka, enerebosika. Tunalihimidi tu jina lako Yesu, tunalitukuza tu jina lako lenye uweza, jina lako lenye mamlaka, jina lako lenye nguvu. Enaraboseka. Oh. Enayanarabosika, ikenerebosaka, enerebosika, ikenerebosika, enarabosaka, inerebosika,
Asante Yesu. Asante Bwana mabwana.
enerebosika, abosaka, derebosaka, enerebosika, enayamosaka, derebosaka, enayanarabosika, dereboderabosaka, enayanarabosika,
Asante. Asante. Asante Mungu wetu. Tunaliinua jina lako Bwana katika yote, kwa jina la Yesu.
Tunalinua tu jina lako Mungu wetu,
Kwa jina la Yesu.
jina
Asante Yesu.
lako Mfalme mwema.
Asante Yesu. Asante Yesu. Our Heavenly Father, Lord, we thank you so much. We don't have a much word to say thank you to you. But we stand before you, Lord, in this wonderful morning service. We ask your presence and we ask your power of the Holy Spirit. Holy God, use me like a vessel, Lord, anointing your word in the name of Jesus. And I'm humble to stand before you in this morning service. Lord, I need your power. I need your control in this time. In the name of Jesus. Father, I pray and I believe. Shikatira nama. In the name of Jesus. Amen. Naweza ukaketi. Mungu awabariki timu ya sifa na kuabudu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati na siku hii ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, na ndio maana asubuhi ya leo uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Joseph Mahagala. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya timu kubwa ninayofanya kazi nayo mahali hapa, ambayo imekuwa baraka, lakini pia watumishi wa Mungu, washirika wazuri wa mahali hapa ambao ni ma prayer warriors, kwa kuwa kanisa letu ni kanisa la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nikiwa ninamuuliza Mungu nini cha kusema, kwa sababu Kimsingi kuna mazingira mtu unakuta anapita, anaona naweza akafanya mwingine. Sasa Roho Mtakatifu akanigeia neno, akanisemesha neno la kipekee. Sio kwa mara ya kwanza kwa kunisemesha kwa lugha ya tofauti, lakini akanisemesha kwa lugha ya tofauti kipekee. Sasa sijajua kama naweza nikampata mtu ambaye anaweza akanisaidia kutafasiri kwa Kiswahili maneno machache. Anayejua Kiingereza kwa maneno machache atakuwa ananisaidia. Kama atakuwepo basi unyoshe mkono. Asubuhi ya leo unatamani kunisaidia. Unasikia kunisaidia? Kunisaidia maneno machache. Haya. Naamini nyinyi ni watu wazito kabisa. Vingine najua vitakuwa vinaeleweka. Sasa nasema hivi kwa sababu nashindwa hata kubadilisha, kwa sababu ndio ujumbe ambao nimepewa. Bwana asifiwe. Ujumbe wa asubuhi ya leo, relax. God is in control. Relax. God is in control. Sasa kama unasikia upako upako hivi wa kunisaidia, sawa, karibu. Lakini kama unaogopa au haupo kabisa, hamna shida. Relax. God is in control. Nimejaribu kukataa, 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 lakini kila nikikataa usiku kucha Mungu ananiambia relax. Uzuri neno relax kila mmoja huwa analisema Kiswahili kabisa. We relax tu. We relax. Haya, hebu mnisaidie. Relax ni nini kwa Kiswahili? Tulia, eh? Haya, God is in control. God is in control. Sio kwamba mimi sijui, labda naweza nikapata neno zuri kutoka kwenu. God is in control. Okay, haya tutoe God is in control. Haya, labda nikupe neno langu, anatamalaki au kutawala. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiswahili tungesema tulia, Mungu atamalaki, au tulia, Mungu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ya 12 mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wake wa kwanza mpaka ule nitakao kuwa nimeishia. 12, kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wake kuanzia wa kwanza. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Aha. Panapo majira yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akimshika na Petro. Akaendelea akimshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Noti hicho kitu. Noti hicho kitu cha muhimu sana. Akamshika, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne. Namba moja, Vya askari mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Sasa Roho Mtakatifu amenipa ujumbe huu, na katika andiko ambalo tumelisoma sasa tunaona Petro ambaye alikuwa karibu sana na Yesu, mtumishi wa Mungu, na anafika wakati Petro anakamatwa. Baada ya kukamatwa anaingizwa au anatupwa gerezani. Mwanaume anapofika gerezani, jambo la kwanza hakuangalia gereza, hakuangalia waliomkamata. Petro akabadilika, akaanza kuimba sifa. Biblia haijasema alianza kuimba sifa. Mimi nafundisha tu. Petro akabadilika frequency na kila kitu. Petro amekamatwa, na bahati mbaya au nzuri, wafungwa wenzake wanamwambia, mwenzako ametoka kuchinjwa, mwenzako Yakobo ametoka kuchinjwa, na wewe umekuja mahali hapa, jiandae kufa, jiandae kufa. Na Petro akiwa anajua kabisa ya kwamba Yakobo ni kweli amechinjwa, Yakobo ni kweli ni ndugu yake katika imani, lakini katikati ya gereza akapata utulivu, akawa katika hali ya utulivu. Maandiko yanatuambia Petro akawa analindwa na vikosi vinne, ya kwanza, pili, chini ya maaskari wawili wawili, jumla 6, wakawa wanamlinda Petro. Pamoja na situation yote, pamoja na yote hayo, Petro akawaambia, ni kweli Yakobo ni ndugu yangu, ni kweli najua Yakobo amechinjwa, ni kweli nafahamu sheria za nchi ni sheria kali, ikisema nimesema, lakini nataka nikwambie, my situation, my situation, my case is different. It's not the same case.
Nami asubuhi ya leo nimetumwa niseme na wewe hilo jambo, hilo jambo. Wakati mwingine unaambiwa mbona haubadiliki, mbona uko vile vile, mbona hauolewi, mbona hatukuelewi, umechukiwa. Lakini nataka nikwambie jambo la kwanza, my situation, my case is not the same of you. My case is different. Kesi yangu ni tofauti na wewe. It's different. Katikati ya gereza, katikati ya magumu, in the big storms, big situations, Petro ametulia, anachochua my situation is different. Hata kazi na biashara yako, hata hilo tatizo, ngoja nikueleze, unaweza ukaambiwa ugonjwa huu hautatoka, biashara hii tumefanya wengi haiwezi fanikiwa, lakini nakwambia my situation, my case is different. Petro yuko gerezani, anawaambia oya wanangu, sikilizeni, ni kweli namjua ndugu yangu Yakobo, but my situation is different. Tofauti. Wakati anasema maneno haya, napenda sana hapo mbele, wakati anaamini na kumwamini Mungu katika wakati huo, kanisa linaomba, kanisa linaomba, alafu Mungu anashuka ndani ya Petro, ndani ya gereza, anamkuta mwanaume Petro yuko pale, sijui alikuwa amelala au vipi, lakini yuko pale. Anamwambia, oya mwanangu Petro, amka, amka tuondoke. Petro anashtuka, anajiuliza vipi? Je, niko kwenye maono? Niko kwenye ndoto? Anamwambia, mwanangu, hii sio ndoto, hii sio, haya sio maono. Amka, wakati umefika, kwa sababu kesi yako ni kesi ya tofauti. Tatizo ni tatizo la tofauti na wengine. Wamesema wengine haiwezekani, lakini sio mimi nimesema haiwezekani. Wamesema wengine ya kwamba utashindwa, lakini sio mimi nakwambia utashindwa. Kwa nini? Kwa sababu your case is different. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, in the first time, kulikuwa hakuna mageti ya monitor, hakuna mageti ya umeme, lakini Yesu akashuka katikati ya gereza. Jambo la kwanza maandiko yananiambia minyororo ikakatika. Jambo la pili la ajabu nalipenda, milango ya gereza ikaachia, ikaanza kusqueeze. Kwa mara ya kwanza Bwana na experience milango ya sensa ikaanza kuachia. Hata kama watu hawajui thamani yako, nataka nikwambie, I need to tell you in this morning, I need to tell you in this morning, your case is different. Shout hallelujah. Different. Different. Yatainuka mambo, lakini tambua kesi yangu ni tofauti na ya kwako, ni tofauti na ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu niliye naye, kwa sababu ya niliye naye.
Sasa basi, kwa nini tunahitaji utulivu? Kwa nini tunahitaji utulivu? Kwa nini tunahitaji utulivu? Jambo la kwanza ambalo nimeshalisema, kesi yangu ni kesi ya tofauti. Kesi yangu ni kesi ya tofauti. Kesi yangu ni kesi ya tofauti. My case is different. My case is different. Why we need to relax? Why I need to relax? Kwa nini nahitaji utulivu? Number one, I need to relax because my case is different. My case is different. Wakati wengine wanalia kwa sababu ya uchumi, I can't cry the same with them. Wakati wengine wanalia eti wameachwa, I can't cry with them. Wakati wengine wanalia juu ya biashara, I can't cry with them. Wakati wengine wanalia kwa ajili ya maisha magumu, I can't cry with them. Why? Because my case is different. My case is different. I know my God. I know my God. My God is so wonderful. My God is so great. My God, I know him. I know his authority. My case is so different. It's so different. Sometimes you don't understanding what happened, but let me tell you this morning, your case, your situation, your storms, your problems is so different. Don't cry like others. Don't speak like others. Speak like a child of God. Speak like a child of God. Speak like a child of God. Why? You are a child of God and you are a baby of God. Why? Because our situation is so different. Unisameheni mpaka nashangaa na Kiingereza kimekuja wapi, lakini let me emphasize this. Sometimes majira na nyakati zingine tunaachwa. Juzi si jana kulikuwa ni wiki, ni siku maalum dunia nzima inaazimisha tukio maalum la wapendanao. Mtu mmoja akaposti kitu kimoja, nikamuuliza swali, hivi kumbe kuna wengine wanaitumia siku hii kwa ajili ya kuachana pia? Nilikuwa sijui, nilikuwa sielewi. Akasema ndio, kama waliweza kuanzia hapo wataendelea, watahakikisha siku kama hii leo ndio wanamalizia hapo. Lakini let me tell you, let me tell you, the love of God is not the end. Upendo wa Mungu hauna kikomo. Upendo wa Mungu hauna kikomo. Upendo wa Mungu hauna kikomo. Watu watakupenda kwa kikomo, watu watakupenda kwa sababu ya vitu, watu watakupenda kwa sababu ya sura, watu watakutazama na kukutamani kwa sababu una vitu, bado sio Mungu. Sio Mungu. Kwa sababu upendo wa Mungu hauna kikomo. Jamani, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mungu ananitia moyo. Wakati unaweza ukaenda mahali, mfano unaumwa, wakakupa certificate, wanakwambia hii ni certificate, hii ni certificate. Uko kwenye koma, au nitumie lugha hii, uko kwenye wakati wa hatari. Yaani wewe tu amini ya kwamba wakati wote, saa yoyote, saa yoyote, Tumia tu dawa, endesha tu maisha kwa ajili ya dawa, lakini hichi cheti kinaniambia una miaka michache. Nataka nikwambie ya kwamba kesi yangu na Mungu ni tofauti, ni tofauti. Hata kama kwetu kuna kifafa, hata kama kwetu hawaolewagi, hata kama kwetu kuna historia ya kwamba lazima kila aliyeoa hawezi kumaliza miaka 7, hawezi kudumu kwenye ndoa, hawezi kuishi kwenye mahusiano, hawezi kustawi. Lakini nataka nikwambie, our situation, our case is different, is different. My case is so different. Hayo ni ya kwao, lakini kesi yangu ni tofauti. Nataka nikwambie kidogo kuhusiana na Petro. Mwanaume Petro akawaambia, ni kweli ninajua, ni kweli naijua habari ya ndugu yangu Yakobo, naijua habari ya ndugu yangu Yakobo, lakini sitakufa kama Yakobo kwa sababu kesi yangu ni tofauti. Wangapi mnanielewa? Number 2, why we need to live? Why we need to relax? Oh, why I need to relax? Number 2, God is faithful to his promise. So faithful. Why I need to relax? Why you need to relax in the situation, in the bad situation, in the problems? Why you need to relax? God is so faithful. So faithful to his promise. Are you remember the promise of God in your life? Unakumbuka ahadi za Mungu katika maisha yako? Unakumbuka? Are you remember the promise of God in your life? Unakumbuka? Watu wa Mungu, unakumbuka ahadi ya Mungu katika maisha yako? What the promise of God is to protect, to guide your life. So you need to understanding God is so faithful and is so much faithful. Ndani ya gereza, ndani ya wakati mgumu, hata naposoma habari za kina Paulo na Sila ndani ya gereza, wakageuza nyumba ya ibada. They cannot looking right and left side or back and forward. They are looking the promise of God. They are understanding the promise of God. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo, in your situation, in your situation, in your situation, in your situation, katika tatizo, katika shida, katika yote, kumbuka, remember the promise. Remember, God is so faithful. Remember, kumbuka Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Kwa nini? Is so faithful. Wakiimba, wakiimba, Mungu wa gereza, Mungu wa mambo magumu, akashuka Mungu wa ahadi, kwa kuwa ni mwaminifu, kwa kuwa ni mwenye ahadi, hawezi kutuacha, hawezi kukuacha. Wengine watakuacha, Mungu hatakuacha, kwa sababu he is faithful.
Hallelujah. Hallelujah. God can turn evil into good. God can turn evil spirit into good. Atabadilisha mabaya kuwa mema. Atabadilisha magumu kuwa mema. Atabadilisha yaliyoshindikana kuwezekana. Wakati unalia sana, wakati uelewi hapo, wakati mwingine yaweza kuwa unaona kama umeonewa, na ni kweli wewe ni shahidi, hakika wamekuonea, lakini Mungu kwa ahadi zake hajakuacha. He is no, you are not alone. You cannot alone. Hauko peke yako, yuko na wewe, yuko karibu na wewe, yuko karibu sana na wewe. Anasubiri wakati uko hapo, hauelewi, haujui utafanya nini. Mungu anakuambia anataka kubadilisha yaliyo mabaya kuwa mema, yaliyo mabaya kuwa mema, yaliyoshindikana kushindikana, yaliyoonekana yawezekani kuwezekana, hata kwenye biashara, hata kwenye familia, hata kwenye mahusiano, hata kwenye kazi. Anataka kubadilisha mabaya kuwa mema, hata juu ya afya yako. Waliosema hufai, Bwana anataka kubadilisha. Waliosema umechanganyikiwa, Bwana anataka kubadilisha. You need to change your back history, your back history, your back history. In this morning, I need to tell you, God is here to change your back history. Yuko Mungu wa kubadilisha historia, historia. Yuko Mungu aliyekubali kulipa gharama ili abadilishe historia. Wakati umekataliwa, umeachwa, umeshindwa, unaona kila kitu hakiendi, lakini nakwambia Mungu yupo kubadilisha historia. Yupo kubadilisha historia. Achana na watu. Wakati mwingine watu wanatupoteza. No. Yaani nikwambie kiukweli, ngoja nikwambie kiukweli. Wewe mwenyewe ni shahidi kwetu sisi sasa. Waliofanikiwa wamefanikiwa sana. Wote wamenunua vibajaji. Vibajaji, na unajua hatima yao iliishia wapi? Walikufa wote. Wote walikufa. Wanakuambia hivi, unajua historia yetu? Unaijua wewe? Ikoje? Kwani wewe hujui? Kwetu kila atakaye shika mimba kwetu lazima zife zote. Ukiporochoka labda umeitolea mizimu. Labda kwani umesahau? Ili ufanikiwe kwetu, kama usipoenda kwa mababu, usipoenda kwa mababu utatoboa. Achana na hao, achana na hao. Wanataka kupoteza ahadi ya Mungu katika maisha yako. Hayo ni maneno ya kwao, lakini sisi tunatoboa pasipo historia ya nyuma iliyopo ndani. Hata kama watasema wanaolewa kwetu wanaolewaga, lakini lazima waachike. Unasema hapana, hiyo ni historia, ila mimi ninachojua, I have a promise of God.
Mimi nikiolewa sitaachika. Mimi nina kazi sitafukuzwa. Mimi ninaumwa ni kweli najua, lakini nakwambia sitakufa kwa jina la Yesu.
Achana na maneno. Wakati mwingine maneno yamechukua nafasi katika fahamu zetu na tukasahau ahadi Mungu ameziweka katika maisha yetu, na ndio maana hatulii kama wengine. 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 Wewe mwanafunzi, nataka nikwambie, hata kama unaona mambo ni magumu chuo, hata kama unasema mbona chuo nakiona ni kizito, kila wakati napiga sapu, lakini nataka nikwambie there is a promise of God in your academic life. There is a promise. Don't fear, don't fear, don't look that situation. You need to look the promise of God in your situation. Nami nimetumwa na Bwana niwatangazie ya kwamba iko ahadi ambayo Bwana ameiweka, hata kama kuna background nyuma, lakini hatutatazama hayo, tutaangalia msalaba tu. Nampenda mchungaji wangu Mandala. Walio waloni wanaweza wakaelewa. Yule mama akifundisha na kuhubiri, unaweza ukamwona kama ni kichaa. Anapenda sana na ndio upako wake ulipo. Anakwambia mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Unapomwona na mwili wake ule, anakwambia nitajenga nyumba, nitajenga tena sio nyumba, gorofa, na sio tu gorofa, na gari ya kisasa. Yaani anapohubiri na kufundisha hapa, kwa mtu aloni anaweza akaelewa, anaweza akaelewa. Nataka nikwambie mazingira yanakataa. Wakati kina Paulo na Sila, wakati mwingine yaweza kuwa walionekana kama vichaa, walionekana kama ni machizi. Nataka nikwambie sisi mambo yetu tunayafanya katika roho na kweli, kwa sababu tunajua we have a promise, we have a promise. Mungu hawezi kutuacha, maana iko ahadi ya Bwana. Ninachokitaka ninakipalilia. Bwana nipe gari. Na ninakwambia hata mimi nasikia sitakuwa, sio kwamba nina hela sasa, ila najua zipo. Sio kwamba nina vitu vingi vya kutosha, lakini najua vipo. Nataka nikwambie hata mimi namuona Bwana ananitia moyo. Kati ya watakao kuwa na usafiri Manzese B, yaweza kuwa na mimi nikawa wa kwanza. Kwa nini? I know the promise of God. Hata wewe inawezekana in your situation, in your storms. Nataka utambue ile ahadi ya Bwana kwenye maisha yako. Acha kuogopa. Mwimbaji mmoja akaimba, nina Yesu nimemhakikisha, jemedali wangu nitashinda vita. Nina Yesu nimemhakikisha, jemedali wangu nitashinda vita. Nina Yesu. Usitake watu wakuelewe, usitake watu wakuelewe, usitake watu wajue. Wewe ng'ang'ana na ahadi ya Mungu, ng'ang'ana na ahadi ya Mungu. Jamani, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya tena. Jambo lingine, he will intervene. Ataingilia kati. Kwa nini tunahitaji utulivu? Ataingilia kati. Ataingilia kati. Ataingilia kati. Mimi sijui wewe unaamini kwa kiwango gani. Sijui. Ila nataka nikueleze ya kwamba Mungu ataingilia kati. Ataingilia kati. Hata kama wote watanyamaza, hata kama wote hawatakutetea, hata kama wote watakimbia, ila Mungu ataingilia kati. Jambo lingine, tukaangalie kipengele kingine sasa. How do we give God control? How? How do we give? How do we give God control? How do you? How do? Tunawezaje? Tunawezaje? Jambo la kwanza, identify what you can control. Identify what you can control. Identify what you can control. Sasa tunajua nimekuambia kwamba Mungu kanipa ujumbe wa Kiingereza, kwa hiyo nahubiri hivyo hivyo. Ndio maana na mimi unaona nakanyaga humo humo. Identify what God can control. Tuko pamoja? Identify what you can control. What you can control. Okay. Orodhesha au eleza au sema unayohitaji kutawala. And what you can't. Na yale ambayo hivi nimesema sawa sawa au nimeshapia? Umo umo tu kwa jina la Yesu. Hallelujah. What you can control and what you can't. Unayoyataka, yale ambayo haujayapata bado na unayataka yaelezee, alafu na yale unayoyataka sasa yatokee. Identify what you can control, what you can control and what you can't. Si nimesema sawa sawa? You can't, you can. Walimu wa Kiingereza tuko sawa au hivyo hivyo? Haleluya, kwa jina la Yesu. Wamenielewa. Haleluya, haleluya. Elezea kwa jina la Yesu. Petro yuko gerezani, kanisa linaomba. Anachojua na kuamini ni kimoja, ya kwamba Mungu aliye naye, mwenye ahadi nyingi katika maisha yake, mwenye vitu vingi na aliyemuita,
Anaweza kumtoa gerezani, anaweza kumshindia, anaweza kumtetea, kwa kuwa yeye Mungu bado ana kusudi naye.
Sasa umejikatia tamaa, unahisi tu kama yale yanayotokea ni kama ndio mwisho wa maisha yako. Unalalamika, yaani jamani, hili ndo limekuja hili sasa. He jamani, najua nilishawahi kusikia kule kwetu kansa imeua, imemaliza, na mimi ndio nakwisha hivyo, ndio naenda naenda naenda. Ukawa unajua historia ya kwenu ya kwamba kabisa hata dada yako mkubwa mpaka sasa tayari chumba 200 zimeshakatika na mpaka leo hana tumaini. Na unasema mbona sielewi? Unasema najua, naelewa. Unaangalia certificate, unasema najua mimi ni degree holder, PhD holder, sina kazi, najua background, hatujasoma, niliyefanikiwa ni mimi na sijui kama nitatoboa tena. Naishi Dar es Salaam. Hii Dar es Salaam jamani, mambo magumu, mambo mazito. I need to tell you, nataka nikwambie, nataka nikueleze asubuhi ya leo ya kwamba mweleze Bwana yale yaliyoshindikana, mweleze Bwana yale unayoyataka, mweleze Bwana yale yaliyoshindikana, mweleze Bwana, maana yeye amebeba ahadi zote za maisha yako. Usiende mbali na Mungu. Relax. Relax. Be comfortable. Kuwa katika hali kama akijatokea kitu, hata kama hatujala, lakini tunachojua ndani ya yote tuko na Bwana, kwa kuwa kuna utulivu, na kwa kuwa tuko na Bwana hatutaangamia. Petro mwanaume anamwambia, sikilizeni, mimi namjua huyu mwanaume. Wakati nazama, mamba akaniambia, akanishika mkono, akaniambia leta, akanyosha mkono, akanishika. Namjua kuliko mnavyoona. Mimi nimetembea kwenye maji, namjua, namuelewa. Relax. Relax. Tulia. Tulia. Katika uvuli wa mauti hatutaogopa, maana Bwana yu pamoja nasi. Gongo lake na fimbo yake vyote vinatufariji. Nikiwa naenda kumalizia sasa, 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 nikiwa naenda kumalizia sasa jambo hili, meditate on the promise of your faithful God. Resolve not to act on fear, on faith. Ninaenda kumalizia hapo. Tulia. Tulia katika uvuli wa mauti. Hatutaogopa mabaya. Alafu labda mimi naongea vitu vya ajabu, mimi mwenyewe ni shahidi. Mimi mwenyewe ni shahidi pia katika maisha yangu. Najua, naelewa nilikotoka, Mungu alikonitoa. Naelewa. Sio hivyo tu. Hata tukizungumzia tu hii backstory ya hapa tu katikati, kwenye hili kanisa hapa hapa, najua Mungu alikonitoa. Kuwepo hapa sio jambo jepesi, ni neema ya Mungu tu. Neema ya Mungu. Wewe unafikiri mimi ni bora? Sio bora. Wala sio kwa sababu eti tuna elimu, hapana. Mambo ya rohoni ni tofauti. Tofauti.
Tulibezwa, tulichekwa, tulikataliwa, tulionekana kituko. Nikupe historia ya maisha yangu kidogo. Mimi baba, mama mzazi, mazingira okay, niseme hapo, lakini niliachwa mimi nikiwa na miezi kama miwili mitatu hivi, dogo sana, tukapelekwa kwa wajomba. Mimi nilikosa kidogo maziwa ya mama, kidogo, kwa sababu kikawaida miezi ambayo niliachwa miwili ile, kwa mtoto mdogo hawezi akawa na nguvu na afya kwa sababu ya virutubisho vya maziwa ya mama. Tukabebwa tukapelekwa kwa wajomba, tukatukanwa matusi makali, toeni mbwa zenu hapa, toa vikaragosi havina maana. Relax. Hapo hapo leo ndio hawa ambao tunapigiwa simu tunaenda kunyofoa pepo huko. Pigwa simu naambiwa kuna mtu jambo fulani limeshindikana. Kwa nini? Kwa sababu there is a promise, kuna ahadi ya Mungu ndani katika maisha yetu. Ziko ahadi za Mungu katika maisha yetu. Leo tuko wa thamani, leo tunatambulika, leo tuna majina, sio kwa kuwa tunafaa, lakini tuko ndani ya uvuli wa Bwana, tumerelax.
Jomba wangu mmoja bonge la uchawi. Siku nikaenda akaniambia, mwanangu, wewe ni mwanangu, ninakuomba niombe, naona sielewi. Mimi mama yangu kwa kabila yeye ni Mkwele. Sasa Wakwele na Wazaramo unajua wanaruka moja. Mambo ya kimila, uchawi kama kawaida. Baba ni Msukuma. Sasa mjomba ni mchawi. Yeye hatumii uchawi wa kawaida, anatumia uchawi wa nyoka. Uchawi kweli kweli. Na mama aliniambia usiende pale, maana anaweza akakutumia dude likakumaliza. Siku mambo yakabadilika, kapiga simu, si unakuja, njoo niombe. Wale ambao walikuwa wachui hawaoni thamani jana, wale ambao walikuwa hawaioni hawakuoni jana, wale waliokimbia jana, wale waliokubeza jana, leo watakuita, leo watakupigia simu, leo watakuona wa thamani. You need to relax kwa sababu there is a promise.
Nikienda, yani naenda hivi, nilikuwa na kuku yangu, mke wangu alienda akapewa kuku yangu. Kipindi huko nyuma nyuma, hata ukienda unapikiwa maharage tu, imetoka. Usicheze na Yesu. Usicheze na Yesu.
Relax. Relax. Usicheze na Yesu. Hata kama wanacheka leo kwa ajili yako, relax.
Kwani kuachwa ndio nini wewe? Mbona unajitaabisha bure?
Kwani kushindwa ni nini? Mbona unajitaabisha bure? Tulia ndani ya uvuli wa Bwana. Ziko ahadi nyingi ambazo Bwana ameweka kwa jina la Yesu.
Mume, mke, ulimpatia wapi? Si madhabahuni? Kama ulimpatia kwa Kalmanzira, nenda. Kama ulimpatia hapa kwenye magoti, relax. Mwambie Bwana, nimekuja, nataka ufanye kitu, nataka utende jambo. Mimi nimetulia, nimetulia, nahitaji utende jambo. Kwani huyo mtoto nani kakupa? Si Mungu. Kwani nani aliyeliumba tumbo lako?
Si Mungu? Kwani nani aliyekupa huyo mwanamke? Si ni Mungu? Kwani nani aliyekupa hiyo kazi? Si ni Mungu? Kwani nani aliyekupa hiyo elimu ya chuo kikuu? Si ni Mungu? Mbona umesahau hizo ahadi? Aliyekufikisha hapo anaweza kutenda zaidi ya hapo. Relax, ninamalizia nikikwambia relax, tulia, maana Bwana yuko hapa, anataka watu watulie ndani ya uvuli wake. Relax, tulia, ziko ahadi za Bwana kwa jina Bwana majeshi. Shikataina rikarababo rikaramama rebosi retayama riramasika rapayama. Relax, relax, relax. Simama kwa miguu yako. Relax. Sijui ni nani ambaye Bwana amenituma. Nimejaribu kutengeneza ujumbe, kila aina ya ujumbe unakataa. Mungu ananiambia, my son, relax. My daughter, relax, relax. Mwanangu tulia, mwanangu tulia, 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 mwanangu tulia. Mimi niliyewapa wengine nitakupa na wewe. Mimi ninayefanya kwa wengine hata kwako nitafanya. Nakwambia, aliyefanya kwa rafiki yako na kwako atafanya. Aliyefanya kwa mpendwa na kwako atafanya. Anahitaji utulie kwa Bwana. Rapayama shiraba rapayama rakarabo rikarababo shirabaya ritayamasi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sio lazima mwimbe wimbo mliofanya mazoezi. Natamani sana usikie Roho anasema nini wakati umefunika macho yako, wakati umefunika macho yako, kila mmoja, wakati umefunika macho yako. Bwana ananisema, amenipa neno hili kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa asubuhi ya leo. Unasema, oh, you have a many question, you have a more question about your situation, about your problems, but in this morning God speak to you. Relax, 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 tulia, tulia. Na unasema sasa, mtumishi wa Mungu, yako mambo mengi, naona kama ninahamahama. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo natamani zile ahadi za Bwana ziweze kutimia kwangu, zitimie kwangu, zitimie kwangu, zitimie kwangu. Wewe mwenyewe na Mungu wako ukiwa umefunika macho, njoo hapa mbele, wala sikuwekei mikono. Uko kwenye hii madhabahu, ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Unasema, ziko wapi zile ahadi? Kwenye maandiko mahali fulani neno la Mungu linasema, yako wapi yale matendo makuu niliyosimuliwa? Ziko wapi zile ahadi zilizoelezewa? Yako wapi? Yako wapi? Uko wapi wewe Mungu wa yale matendo makubwa? Unasema asubuhi ya leo natamani zile ahadi za Mungu, natamani zile ahadi za Mungu. Sio lazima utembee kwenye kanuni za kila siku, sio lazima utembee kwenye kanuni za kila siku. Unasema asubuhi ya leo natamani zile ahadi za Mungu. Unaweza ukakimbia mbele, sio lazima na wala sitakuwekea mikono, maana Bwana anataka asimame na wewe peke yake. Rama rikatayama rapapa shana mabo rapa.